Ndio sasa tukienda pale you know.
Siendi.
Nisikilize basi.
Kwanza leo nimeanza kuchezea simu yangu.
Akamuulize bwana wake.
Kwanza leo unajua ananifokea not as normal.
Si maamuzi. Sikia mtu ana maamuzi yake.
Ndio ni
Navyomtamani na hamu naye aje tu.
sema mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Derek.
Anaitwa Derek.
Short form D.
D. Ah, kwa mwenyewe mnamwitaga D.
Tunamuita D.
Okay. So mpaka hapa tulipofikia saizi tumekaa hapa. D amekufanya nini? Yaani D ana shida gani?
Hey, ni long story lakini acha nifanye iwe short.
Yes.
Tulikuwa tuna mpango wa kuoana mimi na D.
Manake wewe na D mmedate kwa muda gani? Mpaka imefikia huko.
Katika miaka 2 na inaenda 3.
Yaani miaka 3 almost inaingia.
Nafikia huko.
Okay. Tell me.
Lakini kuna something akaanza kuchange. Akabadilika, hataki hata kuzungumzia mambo ya ndoa.
Hebu ngoja kwanza, just want to know very slowly. Ilikuwaje mpaka yani kwenye ndoa alafu manake kulikuwa kuna mpango wa ndoa alafu ukaachwa.
Kulikuwa kuna mpango wa ndoa.
Alafu
Alafu kuna siku nikamuuliza preparation vipi? Akasema nafikiria fikiria, afu akaondoka. That's it.
ukaanza
Nafikiria fikiria, afu akaondoka. Nikakaa nikathink kwanza, nikasema kuna nini hapa kinatokea. Ndio nikaanza kufuatilia. Ana tabia ya kuweka sim password. Hiyo nikamuuliza, why umeweka sim password?
na hilo swala la kuweka sim password ni kwamba lilikuwepo au na lenyewe lilianza gani?
Ilianza ghafla. Nilikuwa haeki sim password, mimi siweki sim password hivyo, lakini nashangaa anashika simu kuna password. Naambia kuna kitu nataka niangalie kwenye simu, toa password. Kwanza leo nimeanza kuchezea simu yangu. Kwanza leo unajua ananifokea not as normal. Ananifokea, anapanda juu.
Yaani anakuwa mkali.
Anapanda juu, anataka hadi anipige, imagine.
Kwa hiyo I say bwana D. So ukafikia wapi baada ya kupata hizo situation zote?
Usiku alikuwa amelala. Nikaweka fingerprint, nikachambua. Nikakutana na jina sijui fingerprint yake.
Yaani uliweka fingerprint, yani ulimshika mkono wake.
Amelewa huko, amekuja, amejilaza hapo, nikachukua fingerprint nikaweka.
Wanawake eti katia fingerprint eh?
Sasa nilipoweka fingerprint kwenye calls anayepigiwa sana, kuna mdada anaitwa Kate, sijui Kate.
Ndo anampigia sana.
Anampigia sana message sasa. Babe, umekula? Airtel Money anamtumia hela kwa uchafu. Imagine. No.
Kwa hiyo na hiyo imekaa hivyo kwa muda wa miezi mingapi?
A lot of them. I think mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Since ameanza kufanya hizo changes amekuwa hivyo.
Kuna sometimes hata haji nyumbani.
Kwa nini amekuwa amebadilika ovyo ovyo?
Kabadilika kabisa. Kabadilika kabisa.
Kudada deki. Sasa okay. Guys, let me niwakumbushe kwanza, asilimia 90 ya watu ambao mnaangalia hii video hamja subscribe. So just make sure ukiona you're enjoying it, make sure una subscribe on my channel, tuna keep enjoying. So dada
Na
na alipofika hapa aliomba kwamba mimi nimkutanishe na Kate. Kwa mimi nilikuwa nina kazi ya kumchukua na kumpata Kate nimlete hapa, then ifanyike formula wakutane. That's the point. So you are ready.
navyomtamani na hamu naye aje tu.
Sasa nisikilize, before everything, I just want to make sure kwamba kutakuwa hakuna ugomvi, okay?
Na ugomvi, lakini pataeleweka.
You just want to, wewe unatakaje?
Na ugomvi tunataka tuelewane, tuongee kistaarabu. Kama anataka kuendelea naye. Almost kiubinadamu.
Aha, okay. So me let me do this. Nifanye kumpigia kwa sababu ameshafika, lakini nilimweka around hapa. So it's mimi nifanye kumpigia. Umsikie mwenyewe kwanza hapa kwamba anafika. Hi. Are you good? Da. Ah, inaita simu yake.
Ala.
Hey, hello.
Mambo.
Ushafika hapo LC Waikiki?
Eh, nishafika.
Okay, nakuja kukuchukua hapo. Ah, sawa. Wow, umemsikia?
Aje tu.
Yeah, so mi nachokifanya it's very easy, naenda kumchukua and then I'll be here to just muongee, sawa? That's all I can do. Nitaongea naye kidogo, nitachukua kama dakika 4 hivi. Sawa, just nisubiri hapo. Hey, let's go. Nakutaka ni wewe. Okay. So do you know this guy? Why?
Kwa hiyo ndo umeniitia kuja kuonana na yule.
Yeah, that is it.
Hauko serious.
Sikiliza basi dadangu. Sawa. Hapa mimi sijakuita hata mgombane, mimi nataka tu muelewane.
Kuhusu nini sasa? Hatuna ugomvi.
Haya, sasa kwa nini unagoma kama hamna ugomvi?
Hapana. Hatuna makubaliano ya kuletana kwa na.
Mimi Mr. Uky nakuomba kwa sababu na mwenyewe ndo kaomba mimi nikuite hapa.
Siendi. Samahani.
Nisikilize basi dadangu. Nisikilize.
Kangu vipi?
Nisikilize, mimi nakuomba, nisikilize, sawa. Mimi nimekuwa mpole kwa sababu I know the situation na nataka kuongea na wewe. Ni hilo tu.
Nataka kuongea na mimi kuhusu nini?
Ndio sasa tukienda pale you know.
Siendi.
Nisikilize basi, why hutaki kwenda pale? The reason.
Sijisikii. Si maamuzi. Sikia mtu ana maamuzi yake.
Ndio ni sijajua kwa nini unaogopa. Kwa nini unaogopa?
Hamna.
Hamna. Kwa nini tusiende? Mimi sioni situation kubwa hivyo ya kusema kwamba unaogopa. Kwani umegombana na? Haya, twende basi.
Dakika 5 tu.
It's okay hizo hizo dakika.
Hapo.
Okay. Finally we are here. Hey guys. See you guys. So huku niko na Na, huku niko na Keti. Yeah, guys. So Keti. Okay, listen.
Naomba ni
Okay, yeah.
Huu si Messi. Ni Messi. Rafiki yangu hivi. Pete na kidole. Au naongopa? Kweli. Sasa kwa nini iwe hivi? Nilikuwa nategemea ni mtu mwingine. Unajua ni mtu mwingine. Sasa nashangaa. Afu ni mtu ambaye nilikuwa namueleza matatizo yangu. Na
Okay. Situation ishaanza kuwa ngumu hapa. Mimi nachotaka ni wewe una vitu vya kumuuliza just your friend.
alikuwa ananisupport, lakini kwa nini anipake mafuta kwa mgongo wa chupa? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini awe mume wangu? Kwa nini awe?
You have something to say?
Akamuulize bwanake. Akamuulize bwanake.